Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana bwana, tuendelee kuzungumzia kuhusiana na kitu ambacho Shilole aliweza jana kutusanua mashabiki wake kwamba katika ndoa yake kuna manyanyaso, vipigo vya kila aina, mateso ya kila aina na mambo mengi kadha kadha ambayo of course ni ya kutisha sana kufanyiwa binadamu kama binadamu. Unajua kuna binadamu mwingine anamtreat binadamu mwenzake kama mnyama, yaani anamtreat binadamu mwenzake utazani sijui nini. Sasa watu ni wengi sana ambao wamefunguka mambo kuhusiana na kile kitu ambacho Shilole ameweza kufanyiwa na mpenzi wake, lakini huyu star ambaye kwa sasa hivi tunaenda kumzungumzia na amekuja kuandika hapa caption ambayo imezua gumzo. Watu ni wengi ambao wamejitokeza na kuzungumza mambo kadha wa kadha, na mimi nikaona wai mwana 2gether asiyaelewe haya. E bwana Ruby, nadhani sote tunamjua Ruby. Ni msanii mkongwe kwenye gemu. Ukizungumzia wadada ambao walifanya vizuri, wanafanya vizuri na wataendelea kufanya vizuri kwenye game la Bongo Flava, basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada Ruby. Ni superstar sana. Lakini tunakumbuka siku za nyuma kidogo alisanuka na yeye aliweza kufunguka, unajua aliweza kupaza sauti yake kwamba amechoshwa na mahusiano ambayo alikuwepo, kwa sababu pia alikuwa anapitia mahusiano yenye manyanyaso, mateso, vipigo vya kila namna, so akaona why aendelee kuteseka. Alikuwa kwa Kusa, na huyu Kusa, huyu mwanaume sasa ambaye ameachana na Ruby au Ruby aliamua kuachana naye, ni kwamba huyo huyo mwanaume ndo kwa sasa hivi Aunty Ezekiel kazama kimapenzi kwake. Yaani Aunty Ezekiel kakimbia kwa Mose Iyobo kwa sababu ya vipigo, kwa sababu kule na penyewe inasemekana kwamba kulikuwa si mahali salama. Kwa hiyo Aunty Ezekiel akakimbia kwa Moze kwa sababu ya vipigo. So akaangukia kwenye penzi la Kusa ambaye pia ameachana na Ruby kwa sababu ya vipigo. Kwa hiyo tuko tunasikilizia kwamba je, mwanadada Aunty Ezekiel naye atafunguka, maybe ataendelea naye kupigwa kama ambavyo alikuwa anapigwa Ruby, au Kusa atajirekebisha, ataona kupiga tena mwanamke ni upuzi, au ataona tena kuachwa ni upuzi, huenda akajirekebisha. Lakini kama akiendelea na tabia yake, huenda pia Aunty Ezekiel akaja mwisho wa siku naye akafunguka, kwa sababu nimekuletea pia moja kati ya pole ambayo ameitoa Aunty Ezekiel, na watu wengi wamemwambia kwamba wewe naye ulipo si mahali salama, kwa sababu tunasikia sikia kwamba Kusa ni moto wa kuotea mbali katika swala zima la ngumi. So Ruby baada ya kuona kwamba Shilole pia amepigwa na mumewe, amekuja akaandika kwamba pole mama, pole sana. Shukuru Mungu kwa sababu bado unaendelea kupumua. Kuna muda mapenzi hayashauliki kwa maneno wala vitendo. Unaona, muda mwingine Mungu anakuambia kabisa, toka hapo ulipo, toka hapo ulipo. Hatuwezi kwa sababu sio rahisi, mapenzi ni upofu, ila kuna namna Mungu anaturuhusu ili tujifunze na hata tusirudie, maana mtu mzima kurudia kosa ni ujinga. Unaona kwamba kuna muda Mungu anakuambia bwana, toka hapo ulipo, lakini mapenzi ni upofu, na hivyo inabidi tu aturuhusu ili tujifunze na hata tusirudie, kwa sababu mtu mzima kurudia kosa ni ujinga. Akaweka vimoji fulani vya kulia na kusema kwamba pole sana dada Shishi, pole sana, simama usiyumbe, usikate tamaa, usichoke, don't lose your focus kwenye maisha yako. Akaweka hashtag pale kwamba simama imara. Naamini wewe ni shujaa, ulipotoka na ulipo ni Mungu tu, na hata unapoelekea atabaki kuwa Mungu tu. Tuendelee kujifunza kupitia makosa au changamoto. Nakupenda sana dada yangu Shilole. Akaweka vimoji fulani vya love. Unaona, huu ni ujumbe ambao Ruby kaweza kuandika. Comment za watu hapa ni nyingi sana. Kuna huyu hapa wa kwanza anasema kwamba pole sana. Pole sana pia kwa sababu hata wewe uliweza kuandika ujumbe mkubwa sana ambao hata mimi uliniumiza, kwa sababu tunakumbuka kipindi kile ambapo Ruby anaachana pia na Kusa, naye aliweza kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kupaza sauti kwa kuandika ujumbe mrefu sana kwa kusema kwamba amevumilia, lakini mwisho wa siku kaamua kuchoka na ameamua kumove on na maisha yake. Kumesema kwamba Ruby umeongea pointi sana. Huyu ni Lina amekuja kumwambia kwamba Ruby umeongea pointi sana. Kumesema kwamba anasema kwamba nakupenda sana wewe dada Ruby, hata maneno yako yanaonekana ni mtu mpole mstaarabu na muelewa sana.
Asante sana kwa kumjali dada yetu Shilole. Kuna kwamba jamani, leo nimepata akaunti ya Ruby, nilikuwa naitafuta, huyu msanii nampendaga sana. Kuna anasema kwamba Ruby umeongea based on experience, umeongea kitu ambacho kime based on experience. Maanake ni kwamba hicho kitu Ruby ambacho umekiongea unakifahamu, na Ruby tunafahamu kwamba ni kweli amepitia katika mahusiano yenye manyanyaso, so kitu ambacho amekizungumza ni kwamba ana experience nacho, au sio? Ya, kuna mwingine anasema kwamba jamani, anasemaje huyo? Kabisa Ruby umeongea pointi sana. Wewe uliposema ulivyotendwa watu walikutusi, lakini sasa wataelewa ulimaanisha nini. Umeona kwamba pale ambapo Ruby alipoongea kwamba yeye pia ananyanyasika katika mahusiano yake, kwa sababu ndo alikuwa mtu wa kwanza kusema hivyo, watu wengi walimtusi sana kwa kujua kwamba labda amedanganya, ameongea uongo, ameongea utopolo, lakini mwisho siku huyu hapa anasema kwamba leo ndo atajua nini ulichokuwa unamaanisha. Kuna mwingine anasema kwamba Ruby, napenda maneno yako, very true indeed. Kuna mwingine anasema kwamba Ruby umeongea point sana, kweli kabisa, akuweka vimoji fulani vya kulia. Kuna anasema kwamba Ruby ala atamlipia ishara. Kuna mwingine anasema kwamba Ruby umeongea ukweli kabisa. Kuna mwingine anasema kwamba Ruby kweli kabisa, asante kwa ushauri wako kwake na kwa wanawake wote. Sio rahisi kabisa, ila Mungu atabaki kuwa Mungu tu, tujifunze sana. Pole sana Shilole. Kuna mwingine anasema kwamba Ruby Uchebe hakushiba siku ya Sabasaba, ndio maana aliamua kumpiga Shilole. Da, watu wana mambo. Eti Uchebe hakushiba siku ya Sabasaba, ndio maana aliamua kumpiga Shilole. Kuna wanasema kwamba Ruby uko na spiriti ya Mungu sana. Kuna wanasema kwamba Ruby, ujumbe huu mzuri kwetu sote tunaopokea, kwetu sote tunaupokea na kuwa funzo katika maisha yetu. Kuna wanasema kwamba Ruby umenena vyema sana dada yangu. Kuna wanasema kwamba Ruby na ushauri upunguze ubabe, kwamba na umshauri pia apunguze ubabe huyo Shishi, kwa sababu yeye alikuwa anampiga sana Nuhu Mziwanda. Wacha naye achezee kipigo kwa sababu yeye kwamba yeye hakujua kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Wanasema kwamba Ruby atulie kwanza eti. Wanasema kwamba Ruby nakupenda mno. Wanasema kwamba Ruby anasema kwamba piga tu mwanamke mbishi, piga tu like father like son. Anasema kwamba like kusa like Uchebe, piga tu kama mpira. Unaona watu ni watu ambao wanadhihaki, unajua zile, yaani mtu unamkuta anaongea point, lakini jitu jingine linajitokeza na kuanza kuongea utopolo, eti like father like son, like kusa like Uchebe. Unajua Ruby ni mwanamke ambaye ana busara, mwanamke ambaye anajielewa, mwanamke ambaye anajua nini ambacho anakifanya. So baada ya kuona kwamba rafiki yake Shilole design kama kapata kipigo cha mbwakoko kutoka kwa mpenzi wake huyo Uchebe au mume wake, design kama kila mmoja ameguswa na ile swala, ndio maana Ruby akaja akaandika ujumbe hapo ambao nimetoka kukusomea. E bwana, comment za watu ndo hizo ambazo nimekusomea baadhi tu, na nyingine zipo nyingi, lakini nisikumalizie sana bando nikaja nikaonekana naongea mno. Wewe weka comment yako hapo chini, wewe unasemaje bwana kuhusiana na mateso ambayo Shilole alikuwa anapitia kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa ameamua kuvunga, kukaa kimya, kumlindia heshima Uchebe, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, akaona sasa kuvumilia vumilia, mwisho wa siku atavumilia na visivyovumilika, akaamua kuanika mambo hadharani. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Baadaye.